Uko vizuri, si ndio? So nimekuja kuwapata Tegeta Kids leo, mmekuja kuhudhuria moja kati ya event ambazo zipo kidunia na ni siku ya mtoto wa kike duniani. So hawa ni moja kati ya wageni ama performer ambao wanatakiwa kuja kuperform hapa. Niko hapa kwa ajili ya kupiga nao story, naweza nikasema niko nyuma ya jukwaa, si ndio? Kupiga nao story kabla hawajaenda kuperform, tujue ni vitu gani ambavyo vinaendelea katika lifestyle yao. Tunafahamu kabisa kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ya nani, Tegeta Kids wamehusika 85% as Diamond alivyotuambia kwamba mwezi Oktoba ni mwezi wa baraka kwa mashabiki zake, lakini pia ni mwezi wa zawadi kwa sababu mwezi wake wa kuzaliwa. So nataka tupige story ilikuwaje mpaka kuja kufanya na msanii kama Diamond, as we know kwamba msanii kama Diamond kufanya kazi na wewe lazima uwe na talent na kitu cha kitofauti. So tupige story, though tuliwahi kupiga nao story, lakini endelea kutufuatilia. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Yes, mwalimu, tuliwahi kupiga story na wewe, lakini I hope kuna mashabiki wapi ambao wanakufuatilia kupitia Galaxi Media wanataka kukumbuka jina lako. Hebu jitambulishe kwanza.
Kwa majina kabisa mimi naitwa Ramadhani Adam, lakini napenda sana kutumia Tichatini hivyo basi.
Yes. Tichatini, kwanza hongera.
Nashukuru Mungu.
Naona dream come true, tunasema hivyo, mnaanza kupata mwanga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si ndio?
Ya, ni kweli namshukuru Mungu kwenye kila jambo.
Yes, hongera sana.
Asante.
Tuliwahi kupiga story na wewe, I think ni kama miezi miwili iliyopita kama sio mmoja.
Sawa sawa.
Tokea last interview na interview sasa hivi labda unaweza ukatuambia Tegeta Kids imeongeza nini?
Kiukweli sijui nisemaje, lakini tunashukuru Mungu kila siku tunapiga hatua kidogo kidogo. Mungu anaendelea kutulinda, anaendelea kutupambana, anaendelea kutupambania. Pia Watanzania pia wanaendelea kutusupport, wa Afrika wanazidi kutusupport pia, tunashukuru Mungu. Sisi hatuna siwezi kusema maneno mengi sana.
Okay, mwalimu, mmoja kati ya ndoto ya kila mtu ambaye anafanya sanaa ni kufanya kazi na Diamond, sio tu wa Tanzania, dunia nzima kiujumla. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumziwa vizuri sana kwa sababu ya revolution ambayo aliifanya kimuziki, kutoka kufanya muziki wa bongo kukubalika kimataifa. So ni dream ya kila mmoja kufanya naye kazi, si ndio? Tunataka utuelezee kidogo ilikuwaje mpaka ikafikia hatua mkahusika kwenye ngoma ya nani, mlimapproachije Diamond Platnumz ama ni yeye ndo aliwaapproach, imekuwaje?
Kiukweli kwanza naweza nikasema yeye Mondi, sisi tulianza kumtafuta Mondi muda before na haikuwa kwa ajili ya video ya nani. Actually ni msanii mkubwa, lazima naamini watu wengi sana wanamuomba support kama sisi tunavyomuomba. Lakini juhudi zetu pamoja na maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu akampa kipawa cha kutuona na akaamini kwamba Tegeta Kids wana uwezo wa kufanya kitu kwenye video yangu. Tukakutana, lakini haikuwa rahisi, ni kama miaka mitatu mara kumfikia yule jamaa.
We, yani mmeanza kumapproach miaka 3 iliyopita.
Yes.
Okay.
Yes. Japokuwa alikuwa anatujibu anatia moyo, anasema nikipata muda tutakutana, nikipata muda nitakuja, lakini naye sasa ni msanii mkubwa na kuna safari nyingi. Lakini pia tunamshukuru kama kipindi kile alikuwa ana DM nyingi sana, lakini kama alikuwa anaweza kuwa na DM zetu akajibu, ilikuwa sana tupa nguvu, na pia tulikuwa tunaamini kwamba ipo siku na imefika hiyo siku.
Okay. So ilikuwaje aliwaapproach hiyo siku ilivyofika?
Nahisi yeye katika mipango yake na wakati anaongea na production ya video, nahisi alizungumzia kuhusu Tegeta Kids. Sisi tukapigiwa simu na production ya nahisi alikuwa ni Joma, alikuwa ni mfanyakazi wa Joma, alitucheki akasema twende tukafanye kazi. I mean sisi siku ya kwanza ni da, yani ilitushtua sana. Hatukuamini kama tunafanya kazi na Simba. Lakini baada ya kufika kumuona kwanza, shot ya kwanza watoto walikuwa na dua wanamshangaa Simba, waamini kwamba ndio sababu ilikuwa ndoto, yani ndio ilikuwa ndoto zetu kubwa sana kwanza kufanya kazi. Katika ndoto zetu kubwa ilikuwa ni kufanya naye kazi. Yani haikuwa, yani kila mtu kwanza alikuwa na ile hama kumuona bana tunafanya naye kazi au tunaota. Lakini baadaye tunashukuru Mungu tukarudi katika mchezo tukafanya kitu na kimekuwa kikubwa. Yaani mimi sina cha kusema sana, tunamshukuru Mungu basi.
Yes. Ameonekana labda nimeona baadhi ya clip ulikuwa ukizipost pia like mnaongea mnazungumza na Diamond Platnumz, tukiachana na financial kazi, kuna ushauri labda ambao amewahi kuwapa as a group na wewe as a leader?
Kwenye group lenu na watoto pia kwa ujumla.
Yeah. Sinachomshukuru kwanza yule brother bwana, moyo wake safi sana. Ana moyo safi sana. Yaani naweza nikasema kwamba anajua mapambano, anajua mziki, anajua hustling za mziki.
Ndo nashangaa pale nyanyua sasa hivi kunaangalia nikakuta kweli nishatoa
Ameongea na watoto vitu vingi sana. Japokuwa bado
nakaa kwa watoto nimewaleta hapa Mikocheni, ndo nawamalizia hapo nawarudisha Tegeta pale.
hatujaweka kuwa public hiyo video, lakini tunayo video ambayo tunamshukuru sana. Yani sio sisi tunamshukuru sana.
Niko Mikocheni.
Pia watoto naye amekaa na watoto, amewaelekeza kuhusu vitu vingi, kuhusu mziki, kuhusu elimu,
Niliwaleta hapa wameongea, kuna sehemu ya kula hiyo, wakamaliza kula warudisha pale.
kwa nini anakuwa international, kipi wafanye watoto.
Saa 10 nakuwa nimemaliza kazi.
Pia hata mimi nimejifunza vitu vingi kupitia yeye. So naweza nikasema kwamba Simba tunamshukuru sana. Yaani ameonyesha upendo sana kwetu, na sisi tunamwombea dua aendelee kupata ili aendelee kutukumbuka, na sisi ambao tuko chini tupate, tuwakumbuke ambao wako chini, tuwachukue na wao hivyo maisha yaende.
Tukiachana na financial issues, mmefanya kazi na wasanii wengi sana. Yeah. Labda unaweza ukatuambia mafanikio yenu baada ya nani, ama mafanikio yenu yalianza sana baada ya kufanya kazi na msanii gani?
Maliza pale pale.
Mimi naweza nikasemaje, tunafanya kazi na wasanii wengi sana Tanzania, lakini iko kwamba wao wanafanya tu, alafu wakishafanya jambo lao likiisha basi. Yaani hawachukulii kama wanawasaidia watoto. Japokuwa nawashukuru pia nao walikuwa kati ya watu ambao wametusupport sana.
Sasa sikiliza, nimekuwa na Ismail kazi yako kwenda Bagamoyo.
Sana sana, wametupambania mpaka wengine wanaona, wasanii wakubwa wanaona.
Mimi hapa ndo wameanza kula sasa. Kula wanarudi kwenye magari
Actually huwezi tu kuanzia ngazi ya juu, lazima uanze upande. Sawa, lakini ndio vile tunakuta sasa sijajua ni wao wasanii au madirector au ni nini. Lakini watu mnafanya tu kazi, ikisha imeisha.
pita pale kwa nani machinjioni pale, dakika ndefu naingia ndani pale.
Umeelewa? Ikisha imeisha. Lakini mimi naweza nikasema nawashukuru pia.
Utofauti wake na kwa Diamond ukoje
Utofauti wa Simba bwana, kwanza
kwenye kazi?
kwenye kazi. Mimi naamini kwamba kwanza kwenye upande wa kazi, kazi zote ziko hivyo hivyo. Mtashuti tu ziko hivyo hivyo. Lakini sasa kwenye unakuja utofauti unakuja wapi? Kwamba Simba ameonyesha sana kujali sana na ameonyesha thamani. Yaani ametupa thamani. Ushanielewa? Ametupa thamani. Yaani ile sometimes unaweza, japokuwa wengine wanatupa thamani, lakini sasa kuna ile thamani unaona da, I say kwa mtu mkubwa kama huyu anafanya vitu kama hivi. Yaani yeye maana ilifika stage kwamba yaani mnaonyesha upendo mpaka nafika stage ya muamini kwamba da, hivi huyu ni bosi mkubwa Afrika, ni msanii mkubwa Afrika, anatuonyesha upendo kama huu kweli kwetu. Yaani imetupa nguvu kubwa sana na kuamini kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya vikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Simba utofauti wake kwamba kuanzia kwenye payment yake, malipo yake, kuanzia kwenye kujali location, yani hivyo ni mtu ambaye anafanya kazi akiwa yuko kanyoka.
Okay. Kila mmoja ambaye huwa anafanya kazi na Diamond huwa anatutajia pesa nyingi sana. Mnaweza mkatutajia pesa Tegeta Kids ambayo mmepewa?
Sisi tumepewa pesa nyingi sana. Nyingi tu, wao wenyewe wasijumlishe katika nyingi zinazokuja. Tumepewa pesa nyingi, tunamshukuru Mungu.
Na pesa yetu labda inaweza ikatununulia gari aina gani?
Sisi kwa sababu naweza kusema gari aina gani? Sababu mimi sijui thamani ya magari.
Okay.
Yes. Yeah.
Inaweza ikatujengea nyumba labda pesa yetu.
Hivyo vitu siwezi kuzungumzia kwa muda huu. Siwezi kuzungumzia kwa muda huu, lakini tuna mambo mengi sana. Hatuwezi kusema kwa muda huu kwa sababu bado muda, bado hatujakamilisha jambo letu.
Okay.
Basi kwa likikamilika haina haja ya kuongea tu, vitendo vitaonekana.
Okay. Lakini unahisi imewaongezea nini watoto psychological na uzito wa kufanya kazi zaidi?
Kwanza yaani kwa tuseme kwamba kama walikuwa wako form 4 basi sasa hivi wako chuo. Yes. Yaani wameshajua kwamba sasa hivi Tanzania nzima na Afrika inafahamu kwamba Tegeta Kids tunafanya. So lazima nguvu ziongezeke na wao wenyewe ile tuseme wanasemaga yaani tuseme uwezo wao umeongezeka, yani kwamba kimawazo. Yaani wanazidi kujituma kwa nguvu sana kuamini kwamba tunaweza kufika.
Last time tulipiga story na wewe ulituelezea vitu vingi ambavyo mlikuwa mnavihitaji, ikiwepo vifaa ni vichache, financial ilikuwa ni kazi pia, nyumba pia Kwa sababu watoto wanatakiwa wakae pamoja. So sasa hivi kidogo, unajua ukishafanya kazi na Diamond, most of the people wanakuwa wanaamini kwamba mmeshatoboa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda Tegeta Kids tayari kuna mahala wamefika, nyumba wamepata ya kuishi na watoto pamoja, ama ni vifaa ama ni nini?
Bado sisi bado hatujapata nyumba. Hatujapata nyumba, lakini japokuwa Big Brother Simba tulishamwelekeza shida zetu, akasema tumuombe nyumba. So tunamuombea Mungu naye pia huenda jambo likakaa sawa, lakini hatuwezi kusema tumepata bado kwa sababu hatuna. Yes, lakini pia tuna changamoto kubwa sana kama unafahamu kwamba nishasema tangu before ya nyumba. Sisi ndoto zetu kabisa ni kufungua shule ya muziki. Kiukweli Afrika nzima hakuna shule ya muziki ya watoto kama ilivyokuwa Marekani, unakuta kuna shule kabisa hata wanapoenda performance, yani hakuna hicho kitu. Sisi ndo ndoto zetu kubwa zipo hapo. Yaani sisi tunataka tufungue chuo cha muziki cha watoto kiwe Tanzania. Yaani watoto kutoka Uganda wanakuja huku kusoma. Umeelewa? Watoto kutoka wapi? Kule kuna Ghetto Kids, lakini Ghetto Kids yenyewe inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Si shule ile ya kusema nini. Lakini sisi tunataka tufanye shule kwamba tunatoa madansa 100 kutoka Tanzania na perform Marekani wanarudi. Hiyo si ndo ndoto yetu kubwa. Na hatujabase sana katika, hatujabase sana, yaani sisi tupo kila upande. Yaani hapa yenyewe kuna ma-artist wanaigiza huku nyuma.
Okay. Yeah.
Yes, wanaimba huko nyuma wapo, lakini tunasubiri tu muda ufike. Ukishafika ule muda tutaanza kuonyesha kila mtu talent yake. Wako wengi sana, huenda wengine Mungu kawapangia kwa huko. Kwa hiyo kila mtu ambaye alichonacho cha pili tunakigusa pia. Yes, wewe unashangaa huyu akatokea katika kwenye kuimba, huyu akatokea huku kikubwa, wote kwenye sanaa waende hivi.
Baada ya nani, labda kuna DM ambazo zimeongezeka
Baada ya nani?
baada ya ngoma, kitu kinaongezeka kutokana na kitu fulani, labda DM za wasanii, show kadhaa kadhaa, ama watu wasanii pia kutokea nchi jirani, nchi za nje pia, kwa sababu Diamond ni mkubwa.
Yes.
Mtu kama Ciara kumshukuru Diamond mbele ya media is not easy.
Yes.
Mtu kama Tiwa Savage kumshukuru Diamond mbele ya media is not easy. So inaonyesha kabisa Diamond anafuatiliwa na watu duniani wakubwa. Labda kuna DM kutoka nchi za nje, kuna DM za kazi kutoka kwa wasanii wa ndani pia, kutokana yote hiyo ni impact ya kutokana na nani ya Diamond Platnumz maybe.
Yes. Ni kweli DM zinaingia, pongezi nyingi tunapata kutoka wengine wanaweza kwambia I'm from wapi huko Warabuni huko wapi, ushaelewa? Wengine wako Kongo, wengine wako, yani kusema kwamba kama kwa Afrika hapa DM zinaingia nyingi sana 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 sana.
Okay.
DM zinaingia nyingi kama za pongezi, wengine tunawapenda, tutatuma pale I love you, tunawapenda kupitia tupo sijui nchi gani hivyo, yani unakuta kwamba zinakuwa DM nyingi, japokuwa yes. Japokuwa sasa ukisema sometimes nikipataga muda nakuta nafungua naangalia, nyingine unakuta tu sasa nyingine unashindwa kufungua sababu nyingine zinakuwa nani, lakini kiukweli ametuongeza kitu kikubwa sana Simba.
Yes.
Sana sana. Ametuongeza kitu kikubwa sana. Pia sisi tunamshukuru. Anajua ni tunavyomshukuru. Tunamshukuru sana. Pia tunamwombea Mungu aendelee kumuongezea. Katuongeza, katupa push kubwa sana kwenye industry ya muziki. Kuna watu walikuwa waamini kama Tegeta Kids wanaweza kufanya, lakini sasa hivi naamini wanaweza kaona sasa watu wanafanya. Sababu unakuta kuna comment nilisoma anasema nilijua Mondi anaenda kuchukua watoto Uganda, kumbe Tanzania. Kwa hiyo imeonyesha kwamba Tanzania kuna wakali. Kuna wakali zaidi yasi.
Okay, kuna baadhi ya content kwa ambao tunawafuatilia Tegeta Kids. Content tunazijua kabisa kwamba hizi content zilizotumika kwa Diamond zimetengenezwa na Tegeta Kids, na maanisha Kaka Chini, si ndio? Yeah, so nataka uniambie Bwana Diamond ni moja kati ya mtu ambaye hata kwenye interview zake anasema mpaka akafikia hatua amekubali content yako is not easy, hata watu ambao wanafanya naye kazi. So nataka uniambie uliwezaje kumconvince Diamond akatumia content yenu, especially ile content ya kupiga gitaa pamoja na mtu anaumwa, it's like anaumwa mkono. Hiyo content ni ya kwenu, msinibishie, naifahamu vizuri sana. Nataka uniambie mlimconvinceje Diamond?
Kiukweli hapa sasa hapa mambo ya Joma. Joma mwenyewe. Sijajua labda kama Joma aliangalia kwenye account yetu labda vitu akaona, lakini mimi sikuweza kwa kweli kabisa nisiwe muongo na nisiwe mnafiki.
Okay. Au kuongea kitu?
Mimi sikuongea chochote, ila tu nahisi kwamba Joma labda aliona Tegeta Kids ni wakali eneo hili. Pia kupitia Tegeta Kids nikiwapa setup hii na hivi, ya sio ni uwezo wake director, so siri mimi siwezi Siwezi kuingia chochote.
Naomba. Lakini na nyinyi mlijua kabisa kwamba hii ni content yetu.
Dada uchonganishi wewe.
Ndio.
Sasa jamani, siwezi kusema chochote, sio content yetu.
Ina maana hata mlivyokuwa location pale ya kukwambia Tini bwana anatumia content yenu.
Ah, hamna. Yule director mkubwa bwana Njomba yule. Director mkubwa. Na hizi zile ni content zake alishazifikiria. Labda kama ujue kila kitu inaweza kabla aliona kupitia hii ya gitaa kile kitu anafanya inakuja ni tengeneze ni huenda aliona hivyo. Lakini mimi sikumshauri chochote director, ni uwezo wake kabisa ambao yeye aliutumia. Yes. Pia
Wewe kama mwalimu wao kuhusishwa kwenye content yote ile?
hapana, mimi nilichofanya pale ni kutengeneza tu style zile pale zilizotumika pale. Yes, kuhakikisha watoto wanakuwa sawa location muda wote, kuhakikisha watoto kwenye kila setup, kwa sababu kidogo location kidogo ilichukua muda, kwa hiyo kuwatengeneza wawe na energy muda wote, kwa handle muda wote, ndo kazi nilikuwa mimi naifanya nikiwa location. Lakini masuala ukisema uingie masuala ya idea, sasa hapo utakuwa idea ni director mwenyewe ndo anajua anachokifanya.
Okay, Tini bwana, kwenye game ya burudani kuna vitu vingi sana. Kuna conflict, kuna mpaka ushetani wanasema, kuna maneno, ugomvi usiokuwa na maana.
Yes.
Labda Tini, nataka uniambie, nyie kama Tegeta Kids mnawekaje watoto sawa kuepukana na hivyo vitu? As ulivyoniambia kuna baadhi yao wanaimba. Ina maana kuna wengine watakuja kuingia kwenye competition ya muziki, si ndio? Kuimba. Mpo nyie kwenye competition ya dancing, kuna competition ya kuigiza. Watoto mnawapangaje na hivi vitu?
Kwa kweli kwanza dunia ilishaanza. Dunia ilivyoanza kulikuwa kuna mifano mingi sana imetokea. Sisi tunatumia ile mifano kuwaelekeza. Tunatumiaga ile mifano kuwaelekeza, na watu ambao walifanya wakafanikiwa wapo, na watu ambao walifanya wakakosea wapo. So sisi tutawatumia wale waliokosea kwa mabaya. Kuna mwingine anaweza kama amekosea tu Mungu akapanga, lakini kuna wale walikosea kwa mabaya. Sisi ndio tunawatumia kama mifano kuonyesha kwamba msije mkapita hizi njia. Kwa sababu hizi njia kama unaweza kuona episode ya huyu mtu ilianzaga hapa na akapita hizi njia, mwisho wa siku akaja akakwama hapa, basi hii njia si nzuri. Kama kunywa pombe, amini pombe sasa hivi ni vitu ambavyo akishakuwa mkubwa, lakini atajua mwenyewe akishakuwa mkubwa. Lakini mimi kama jukumu langu kama kwa kipindi hichi ni kumtengeneza kwamba asije akapita katika hizo njia. Kuvuta bangi kama as a girls sasa hivi ndo kipindi ambacho sio ni kipindi kigumu sana kwa upande wao. Na pia katika swala la muziki kuna changamoto. Changamoto ni hali ya kawaida. Yes, kwa lazima wajue kwamba maneno yapo na Mungu ameumba mdomo wa binadamu, hajauwekea limit. Mtu anaweza kaongea chochote anachojisikia. So yeye lazima anapoambiwa jambo lolote alifikirie kwanza kabla hajajibu na hajafanya react yoyote.
Okay.
Yes, lazima aangalie kwanza kwa upande wangu, na mimi ni msanii na watu nyuma wanaoniangalia, lazima vitu avifahamu kabla hajafanya jambo lolote lile. So nachukua muda mwingi sana kukaa nao chini kuwatengeneza, kwa sababu kesho wataangaliwa sana, na kama watakuwa wako wrong, lazima msalaba yote itakuja kwangu na madam, kwa sababu sisi ndio tunawalea kwa kipindi hichi.
Okay.
So tunachukua muda mwingi sana kukaa nao chini na kuwaelekeza. Kesho na kesho kutwa watoto wengine wajifunze kupitia wao, tuipate Tanzania ambayo iko nzuri, na ile imani ya kusema mziki ni nini, mziki ni nini.
Okay, kuna t-shirt hapa za Tegeta Kids. Nyuma kumeandikwa Diamond Platnumz. Ni Diamond Platnumz, ni Diamond. Nataka utuambie maana ya hii.
Hii daima. Sisi tumetengeneza tu kama kumbukumbu kwetu. Yes, tumetu. Nani kati ya pesa ambayo pia alitoa kama bonus, haihusiani na jambo lolote.
Okay.
Simba tajiri bana.
Okay. Mnatamani wenyewe kama kundi kufanya kazi na msanii gani mwingine kibongo bongo?
Kibongo bongo. Kama yupi sasa yote tushafanya nao.
Yaani wote kuwa pia kwenye video kama hivi.
Wote tushafanya nao kama nani? Sasa mimi mtaji ambao nahisi hajafanya.
Nandy mmefanya challenge.
Labda Alikiba.
Nandy mmefanya kwenye video yake, sio challenge?
Sio kufanya naye kazi au?
Namaanisha kuwa pia kwenye video, official video, yes.
Video. Sisi bwana hatuwezi kuchagua mtu. Sisi bwana, sisi tu kwanza wasanii wote wa Tanzania tunawapenda sana kwa sababu
Kwa nini sasa Alikiba hamjafanya challenge yake hata moja jamani?
Alikiba.
Mna ugomvi gani na Alikiba? Tegeta Kids.
Yule brother yetu bwana tunamkubali sana. Mimi shabiki yake Alikiba, usinigombanishe na
So why mmefanya na wasanii wote challenge zao mmefanya. Alikiba pia na nyimbo ambazo unaweza ukadance vizuri.
yes, Alikiba sisi tunamkubali, alafu tunazo, yani tunafanya challenge zake. Wewe challenge yako, wewe tumefanya challenge yake. Tumefanya zile challenge yake. Hata kama hajaona brother, sisi tumefanya.
Oh,
Tumefanya ubuyu. Tumefanya.
So niambie ambao unatamani kuwapia kwenye video yake official kama hivi yani.
Sisi bwana, kiukweli wasanii wote wa Tanzania sisi tuna ndoto za kuwa katika video zake. Wote. Yaani wote wasanii wakubwa wa Tanzania. Tunataka tu. Hata kama ni wadogo watakuja. Tunatamani kujua yani sisi kikubwa ni sisi, yani sisi tunafanya kazi. Yes.
Okay, mnahisi kama Amanda Challenge pia imechangia hii?
Amanda Challenge imechangia?
Imechangia nyewe kuwapia kwenye video ya Diamond. Mlikuwa winners.
Sisi tulikuwa washindi katika Amanda. Sasa
Mnahisi ikiwa imechangia kuwapigisha hatua kutoka sehemu moja mpaka Diamond kuwafikiria kiundani zaidi?
huenda kwa sababu wale ni mtu na mkewe bwana. Wakawa wanatuangalia bwana, watoto bwana wa support hao, kweli. Ya si huenda imesaidia sababu Madam Zuchu bwana nammwagia maua yake mengi sana, support sana. Ya si huenda pia imesaidia.
Okay, nataka nipige story kidogo na madam. Yes, tunamgeuzia kamera au madam asogee?
Hapo sogea.
Nitamfikia. Okay, hapo utamuona vizuri, tunambana. Sogea hapa madam asogea hapa.
Ngoja akae hapa.
Yes.
Nayo. Ndio kajikanyaga mama.
Okay, madam bwana, tulipiga story siku ya kwanza, Junior akatuambia kwamba umesafiri, lakini alituambia wewe ni mmoja kati ya waanzilishi wa kundi hili. So kwa sababu the first time tunakutana na wewe, tunatamani upige utuambie kwanza jina lako ni nani and then tuendelee na story.
Kwa majina naitwa Veronica Jacobo, ni mwanzilishi wa Tegeta Kids.
Madam, ni kitu gani kilikuinfluence mpaka ukajikuta umeianzisha Tegeta Kids?
Kiukweli cha kwanza nipende kumshukuru Mungu. Hili kundi sio la kwanza. Nilipokuwa nakaa Kigamboni, Mbagala, Keko, nilianzisha makundi, ila kipindi hicho si unajua bado nilikuwa binti ni mdogo ambao wazazi hawawezi kuniamini kwa nani watoto wao.
Yes.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote vikafa. Nilipokuja huku Tegeta kuhamia, kiukweli alonifanya nianzishe ni mtoto wangu hapo, alikuwa anapokea komnio. Baada ya kupokea komnio tukasema sasa hapa tuanzishe kikundi cha kucheza, niende nikaombee watoto kwa wazazi wao. Ni kweli namshukuru Mungu aliniamini na sikutegemea kama leo hii itafikia hatua hii niweze kusema.
Mtafikia hatua.
Cha kwanza niseme Mungu ashukuriwe sana. Tukapambana na ticha mpaka sasa hivi tumefikia hatua hii.
Yes, madam, tunaifahamu industry ya sanaa ilivyo. Wewe ni mama, unakaa na watoto. Labda kuna changamoto yoyote ambayo unaipitia kwenye malezi ya hawa watoto na lakini pia tukiwa tunakumbuka kwamba umekabidhiwa na wazazi wao.
Ni kweli mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana, alafu ilikuwa ni changamoto sana kwangu. Kwanza majirani walikuwa wananiambia mimi sina akili, muda wote unakaa na watoto. Na pia wazazi wao ilikuwa changamoto kama tukienda kwenye show tumechelewa kurudi. Unajua mwanzoni ni mgumu sana, unaweza kupokea buku tu hata 500 kawagaia watoto wakaondoka, hapo mzazi wa mtoto karudi saa 4 labda saa 5, alafu inakuwa changamoto, mzazi anakuja anampiga mtoto anamleta kuanzia leo sitaki mimi mwanangu nini.
Wazazi wa Tanzania huwa wanawabania hivyo watoto kama ulivyotuambia, kuna baadhi ya watoto walikuwa wanapigwa kabisa. Inafanya ina destroy sanaa ya Bongo. Yaani sanaa yetu inazidi inashindwa kukua zaidi kimataifa kwa haraka haraka mpaka mtu afight.
Ni kweli naweza kusema hivyo ndio maana wazazi tuna upeo mdogo sana sana. Cha kwanza wazazi wengine au watoto wengine wanawaenda kuambia wazazi wao watoto wanakuwa malaya. Umeona wanacheza cheza tu wananengua nengua viuno. Wamepata watoto wenyewe wanapata sana changamoto. Na mimi pia mwangalie mama mtu mzima anaanzisha kuanza kunengua nengua watoto. Yaani ni vitu ambavyo viliniumiza moyo, lakini sikujali. Na hata kikao naitaga wazazi nasema mimi huwaga sijali maneno, bali kama Mungu kanipa talanta yangu basi nitasonga mbele. Kwa hiyo sikuyajali maneno, Sikujali majirani, sikujali wanaongea nini, na wazazi nilikuwa nawatia moyo, wazazi ambao waliniamini mpaka sasa hivi watoto wao ninao. Basi mpaka sasa hivi wanaona faida watoto wanachokifanya ni kipi na mbele tunaenda kufanya kitu gani.
Inapotokea mmefanya show kubwa kama hizi, labda pesa mnaipeleka wapi? Kwa wazazi ama?
Kuna pesa nyingine inaweza kuingia kwenye akaunti ya watoto, maana kuna watoto wengine wanaweza kupata matatizo au kuumwa au kitu gani, inakuwa inawahudumia watoto. Kuna pesa nyingine ni kiukweli, kusema ukweli wa Mungu, tunawagaia watoto, maana watoto ndo wanafanya kazi, ila tunasema ifikishwe kwa wazazi. Bwana chukua 50,000 au laki, ila ifike kwa mzazi. Kweli kwenye kikao tunakaa na wazazi wanasema watoto kweli wanaleta pesa, ila sisi ndo tunawagaia au wenyewe bwana wanatupa, mama mimi nataka kiasi gani nikafanye matumizi yangu. Ila wazazi uaga watoto wanapeleka pesa kwa wazazi.
Kwa nidhamu watoto unaishi nao vipi? Kwa sababu wewe ni mama, Tini ni kijana bado. Wewe ni mama ambaye unaweza ukaishi naye, ukaishi nao, ukawafundisha. Labda unaishi nao aje kwenye upande wa nidhamu na malezi?
Kwanza watoto hawa unajua unapokaa na watoto wanatoka matabaka mbalimbali, kila mtu unataka kwanza umsome saikolojia yake. Unaweza mtoto ukamkuta ni ana tabia mbaya mbaya mbaya, lakini sasa inabidi mzazi kama mzazi au mimi nimsome saikolojia mtoto, nimtengeneze, nimweke hivi, nifanye hivi, bwana sisi tunataka hivi, tunafanya. Watoto kiukweli niseme ni wana nidhamu, maana wasingekuwa wana nidhamu mpaka sasa hivi tusingekuwa nao, maana tungekuwa tunachukua wengine au tunawafukuza waende nyumbani. Watoto wana nidhamu nzuri na tunaenda, kuna muda mwingine tunataka twende wanavyotaka au tunawauliza nyie mnataka nini au tufanye nini. Kwa hiyo inabidi tuendane na watoto wanavyotaka, na sisi nidhamu lazima sana sana tunasisitiza cha kwanza nidhamu katika, kama unataka kufaulu life, maisha yako yaende mbele. Yaani nidhamu ndo kila kitu, ndo kitakuja kukufanya wewe usonge mbele. Na hawa watu wote waliotoboa ni nidhamu. Kwa hiyo wakisikia vile kweli kumbe ni nidhamu, basi watoto wanajitengeneza hata kama wako hivi, wako vile, wanajitengeneza wanakuwa safi.
Kuna muda ambao unakuwa hash kidogo, unakuwa mkali kama mama.
Nakuwa mkali, yani nikikasirika saa nyingine nakunja sura, nakuwa mkali kabisa kwa watoto. Ila ngaja wamenizoea, wananifanyaga kama bibi yao, ila lazima niwe mkali. Yaani kwenye sehemu ya nidhamu ya ukali lazima niwe mkali, niwaite, au kama wamekoseana, wamepigana, wamefanyaje, wamevunjiana nidhamu, lazima niwaite kama mama, nianze kwanza kuwapa somo, alafu nawaambia hapa sipo. Yaani hapo mnapoenda sipo. Kweli sometimes wananisikiliza, ni wanasikiliza, wanafanya kile ninachokitaka mimi.
Madam, Tegeta Kids baada ya miaka 3 sisi tuione wapi? 3. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kweli ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nahisi kama tutakuwa Ulaya vile.
Mtatukimbia Bongo.
Tunaweza tukaa Ulaya, tunapiga show Ulaya. Naomba Mungu neno langu litimie.
Yes. Ni mipango ya Mungu. Singeli wanapiga show za nje sana kuliko ndani. Kwa nini Tegeta Kids?
Na hebu rudia swali.
Nakwambia Singeli wanapiga show za nje kuliko ndani. Yaani wameaminika sana nje kuliko ndani. Yes, so I hope Tegeta Kids mtajipanga vizuri zaidi.
Tegeta Kids, Mwenyezi Mungu akijalia, akiweka wepesi, napo tunatamani iwe hivyo, tutafanya kama wanavyofanya Singeli, na sisi tunatamani tutoke nje.
Okay, so madam, nataka uniambie, ili ni swali langu la mwisho. Emotion za wazazi baada ya kuona Tegeta Kids imefanya kazi na Diamond, na ukiangalia before walikuwa wakikuchukulia hizi kama ulivyotuambia, walikuwa wengine wanakuambia huna akili, unafundisha watoto tabia mbaya. Emotion ya wazazi, simu zilivyoita, walikuwa wanasemaje?
Kiukweli kwanza cha kwanza tulipopigiwa simu, nilipigiwa simu tu nikajua nini masiala. Akasema huyu kwanza tulikuwa, mimi kwa kweli kiukweli sikujua kama tunafanya kazi na msanii mkubwa kama huyo. Wiki ya kwanza tulikuwa tumeenda Bagamoyo kufanya kazi, tukapigiwa kwa simu, tuka organize fresh fresh, akasema basi kesho sawa sawa. Jumamosi ilivyofika, ilikuwa ni Jumapili, wakawa wameahirisha wenyewe, wakasema bado yuko Zanzibar, hajarudi bado, hajatuambia. Ila weekend ilivyofika, next week ilivyoenda weekend, akatuambia hivi, bwana mnafanya kazi na Mondi Jumamosi, jiandaeni.
Hatukuamini mpaka tumefika eneo la tukio, madirekta tumewakuta pale alivyotoka mabaunsa alivyokuja, Diamond alivyotoka kweli tukaamini. Ila nilisema Mungu asante, na watoto wengine mpaka walitoa machozi wakasema ndoto zetu zinaenda kutimia, maana tulikuwa tunatamani sana kufanya kazi na Mondi. Zuchu kweli tushafanya naye, tuliendaga naye wapi mwezi wa 12 tulikuwa naye tukaperform naye na hii ya Amanda. Kwa hiyo ilikuwa Mondi. Yani ndani yetu ilikuwa Mondi. Na kweli Mwenyezi Mungu kiukweli baba yule alitupokea vizuri. Kwanza yani alikuwa hataki kutuacha nyuma, hata tukiwa tumekaa hivi anatuita njoni njoni. Anapiga story mbili tatu, yani ni msanii mkubwa, ni vigumu sana. Maana tulifanya kazi juzi kati hapa na Harmonize. Kwanza ni ile kumsogelea ile yani sio kuogopa ile, unajua mtu upendo ile yani inakuwa ile, lakini Mondi njoo hivi story nini, yani anakuwa ile na mabaunsa wake, yani kumfikia inakuwa ni ngumu sana.
Yes. Kuna comment za mdogo wangu pale, huyu hapo. Umekutana nazo? Huyu hapo. Umekutana nazo?
No.
Bado. Bado hujakutana nazo.
Mwanangu.
Ni ndo mwanako eh?
No.
Yes, kuna comment zake nyingi sana umekutana nazo. Nilisema sitamuuliza mtoto, nitamuuliza mkubwa, bahati nzuri nimemkuta madam.
Teacher ndo waga sana, mimi niko busy sana na kazi. Teacher ndo yuko sana mtandaoni.
Yes. Diamond amekuwa ni mtu ambaye anahusishwa sana na watoto wa kike kwa vitu negative sana. So na mwanao ndo alionekana pale mbele. So kuna baadhi ya comment negative ambazo zilikuwa zinatolewa, labda zinaweza zikamkata, au wewe kama mama utakaaje na mwanao ili umweke sawa na hizo comment?
Siwezi kusema maana sijaziona na wala sijazisoma, sijui, na teacher mimi hajaniambia chochote.
Okay. Okay, so nataka nipige story na mtoto mmoja ama nipige story na watoto wote? Okay, kwa niaba ya watoto nataka niulize watoto wawili tu maswali. Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Shadia.
Shida na miaka mingapi?
11.
11. Mbona fulani unanidanganya? Au hata miaka yako hujui? Okay, Shida unajisikiaje kufanya kazi na Diamond?
Raha sana.
Raha, mnamchukuliaje Diamond kwa sasa hivi?
Kama baba yetu.
Wow, kama baba eh? Labda mnatamani kufanya na nani mwingine tofauti na Diamond?
Na Nandy, Alikiba na wasanii wengine ambao hatujafanya nao kazi.
Ambao mjafanya nao kazi. Okay, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Margaret Lucas.
Margaret Lucas. Margaret, unajisikiaje kufanya kazi na Diamond?
Najisikia raha sana.
Okay, ni dream ya muda gani ambayo ulikuwa nayo?
Tangia nipo darasa la 6 mpaka sasa nipo form 3, kama miaka
Miaka mingapi?
5.
5. Okay, so sasa hivi labda unatamani kufanya na msanii gani mwingine tofauti na Diamond? Tufanye kitu.